Hii ni Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Digital ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Bwana, leo nimepata fursa nzuri ya kufika katika ukumbi wa Loyo ambapo leo kulikuwa na mkutano ambao umewashirikisha wadau mbalimbali, na kubwa zaidi ni kuhusiana na watu wenye uhitaji ama watu wenye ulemavu. Sasa ambaye aliweza kuzungumza kwa siku hii ya leo ni waziri mwenye dhamana ya watu wenye ulemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama, na kubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na swala zima la mikopo ya watu wenye ulemavu. Mimi ni askari wa On Air, ni shuhuda wa tukio hili kwa ujumla kwa siku hii ya leo.
Unaweza ukakuta watu wenye ulemavu hawawezi kukutana kwenye kikundi ndipo watimize sharti la kupata mkopo. Serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI ikaamua kuondoa lile sharti kwamba lazima muwe kwenye vikundi. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wana uwezo wa kupata mkopo ile, hata ukiwa wewe mwenyewe peke yako una uwezo wa kupata huo mkopo. Na hiyo tumeiweka kwa makusudi, na ndio muone nia ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba mpeleke ujumbe huu kwa watu wenye ulemavu nchi nzima. Ukiwa na mradi wako mzuri, ili mradi umekidhi vigezo. Sio sasa kila mtu anaenda tu hata kama mradi hana. Mradi uliokidhi vigezo, si lazima uwe kwenye kikundi. Ile 2% unaweza ukakopeshwa wewe kama wewe, ili mradi umekidhi vigezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, unaweza ukaanzisha mradi wako kwenye ubalozi wako pale. Umeshapata milioni 4. Makofi kwa Mheshimiwa Balozi. Kwa hiyo muone ni kwa namna gani serikali yetu imejipanga kuchochea maendeleo kupitia kundi hili muhimu sana la watu wenye ulemavu. Lakini vile vile ziko hatua ambazo tunaendelea nazo ndani ya serikali za kurekebisha sera, kurekebisha sheria, kurekebisha mitizamo, kurekebisha mienendo na vitendo ambavyo vina viashiria vyote visivyolinda na vinavyonyima haki za watu wenye ulemavu, pamoja na vile vinavyowanyima nafasi ya kushiriki katika maamuzi na utekelezaji wa masuala muhimu katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa, lakini pia vitendo vyenye viashiria vya kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu.